Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Kuna wakati mwingine unaweza ukatumia ule msemo unaosema dunia simama nishuke, kwa sababu yanayoendelea sipo tayari kuyaona. E bwana, swala zima la Tanasha Donna pamoja na Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz ambaye anafanya vyema kabisa kwenye game ya industry ya Bongo Flava. Na nahisi unakumbuka kwamba swala zima la Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, na kurudisha nyuma kidogo, lilihusishwa na maswala ya kishirikina. Kwa nini lilihusishwa na maswala ya kishirikina? Na kweli zilivuja voice note ambazo zilikuwa zikimuonesha kwamba moja kwa moja Hamisa Mobetto alikuwa akiongea na mganga wake akiomba asaidiwe ili aweze kurudiana na aweze kujengewa nyumba au kulipiwa kodi na Abdul Nasibu. Pia vile vile Abdul Nasibu aweze kumlea mtoto wake ambaye ni Abdul. E bwana, ushirikina upo na unaendelea. Kwa nini nasema hivyo? Basi baki ndani ya Matukio Online TV. Cha kufanya ni kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe ulipo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote. Lakini bila kusahau kwamba kama utakuwa na lolote kuhusiana na hili unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, na sisi tutatoa shout out kwa wale wote ambao wametoa comment zao. Pia vile vile tutaona ni kwa namna gani tunaendelea kuwasiliana kwa njia ya comments kama ilivyo kawaida yetu Matukio Online TV. E bwana, swala la Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa ndiye habari kubwa kwa mjini kutokana na wawili hao kuonekana moja kwa moja wamekwisha tengana kutokana na sintofahamu ambazo zimebainishwa. Ukweli ni kwamba Tanasha Donna amekwisha ondoka na kwenda nchini Kenya, lakini wengi wamekuwa wakifunguka na kuonesha hisia zao kwamba huenda Diamond Platnumz ni vyema zaidi angeendelea kubaki na mama watoto wake Zari the Boss Lady ambaye alimzalia watoto wawili. Na kiukweli mimi nasema Zari alimpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz. Swala kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Mama Dangote mwenyewe kushikwa uchawi, na kitu hicho ndicho kitu ambacho tukaona moja kwa moja mtu wa Matukio Online TV uweze kukipata kwa wakati muafaka kabisa. Ni kwa nini Mama Dangote inasemekana ameshikwa uchawi au ameonekana moja kwa moja anahusika kwenye swala zima la mtoto wake? Kila wakati ambapo ndoa au penzi la Mondi linapovunjika, basi watu ambao huhusishwa kwenye kashikashi kama hizo huwa ni Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Khan, anayejishughulisha na masuala mazima ya biashara, na tunatambua kabisa kwamba Esma Khan ana watoto ambao wamefanikiwa kupata watoto hao na Peti wa kuache, na moja kwa moja watu wakiwa wanatoa maoni yao kwamba kwa nini Esma asijihusishe zaidi na ndoa yake, kwa sababu hata wakati mwingine pia ndoa yake huwa inakuwa na misukosuko mingi zaidi kuliko kudili na swala la kaka yake. Lakini pia vile vile Mama Dangote mwenyewe amekuwa akihusishwa kwa ukaribu zaidi, lakini wakati mwingine wamekuwa wakipiga funika kombe mwanaharamu apite. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mama Dangote amekuwa akitoka mbele ya vitu mbalimbali, kwa mfano unaweza nikasema mitandao ya kijamii na kutoa shauri mbalimbali kuhusiana na mahusiano ya kijana wake. Lakini pia vile vile amekuwa akionekana akileta kisununu kikubwa zaidi kwenye ndoa ya mtoto wake Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond. Kama unakumbuka Diamond Platnumz ambapo alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady ambaye ni mama watoto wake wawili Tiffah na Nillan. Kipindi cha harusi ya Romy Jons, wawili hao walitangaza baada ya muda mfupi nao watakuwa na ndoa yao, ambapo swala hilo lilisubiriwa kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia vile vile mashabiki wengi zaidi wa Zari the Boss Lady pamoja na Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz, kijana huyo na nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lilisubiriwa kwa hamu, kwa kuwa kila mmoja aliamini kabisa kwamba hiyo ndoa itakuwa ni ndoa moja kubwa na ndoa ya maajabu zaidi, kwa sababu Abdul amekuwa akitangaza kila wakati kwamba anataka kufunga ndoa. Kwa hivyo watu wengi walisubiri kuona ndoa hiyo itakuwa ni ya namna gani, lakini muda ulikwenda na kila kitu kilikwenda, wakati ulienda zaidi, lakini mwisho wa siku zilikuja kuonekana chokochoko ambazo ziliendelea kuonekana moja kwa moja katika mitandao ya kijamii. Na siku zote nimekuwa nikisema kwamba lisemwalo lipo kama halipo laja, kwa sababu watu hawawezi kuanza tu kukuchulia au kukuzulia mabaya. Wewe ni nani au umewakosea nini? Hilo swala.
Ni kubwa zaidi, na unaweza ukajiuliza kila wakati kwamba kwa nini kila wakati Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz ndoa yake imekuwa na misukosuko, au pale ambapo anapata mwanamke basi hadumu naye. Ina maana wanawake wote wana matatizo? Unaweza ukajiuliza swali kama hilo, lakini mwisho wa siku jibu likawa hapana. Kwa nini kati ya wanawake watano Abdul Nasibu wote uweze kuachana nao? Wewe ni nani au ni kitu gani wanakosa wanawake hao mpaka waweze kuachana na wewe? Ina maana kwamba wanawake wote watano wana makosa ambayo yanafanana, au wote watano wana kitu ambacho wewe hukipendi? Ni kitu ambacho unaweza ukajiuliza usiku na mchana, lakini usiweze kupata jibu. Unaweza pia ukajiuliza kwa nini tunakuwa tunalizungumzia swala la Abdul Nasibu Diamond Platnumz kwa undani zaidi. La hasha, Abdul Nasibu ni moja ya icon ambazo zinaipeperusha vyema zaidi bendera ya Tanzania nje na ndani ya mipaka ya Tanzania kutokana na kitengo chake cha muziki. Hivyo basi ana uwanda mpana zaidi wa kupeperusha bendera yetu, pia vile vile ana uwanda mkubwa zaidi wa watu kumsikiliza yeye. Mimi naweza nikasema kwamba moja ya vitu ambavyo msanii anaweza akawa navyo ni bahati kubwa zaidi, pia ni kipawa ambacho anapewa kuweza kukusanya watu katika mkusanyiko mmoja kwa wakati mfupi zaidi. Hujawahi jiuliza kwa nini wanasiasa hutumia wasanii wa muziki au hata wa matamasha mbalimbali kuweza kuwakusanya, pia vile vile kufanya mikutano yao, wakitambua kabisa kwamba moja kwa moja pale ambapo unatumia msanii basi amini kwamba utawanasa watu wengi zaidi, na hivyo basi wasanii wamekuwa wakitumika kwa namna hiyo. Subiri uone kipindi cha kampeni, kwa sababu kampeni haipo mbali sana, ni mwezi wa 10 tu, au unaweza nikasema kampeni zitaanza kabla hata ya mwezi wa 10, kwa sababu mwezi wa 10 ndio uchaguzi. Basi utaamini kabisa kwamba wasanii wamekuwa wakifanya kazi kubwa zaidi. Kama unakumbuka 2015 Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mmoja wa wasanii ambao aliwatumia katika kampeni zake, hata Diamond Platnumz Abdul Nasibu alikuwemo. Kwa hivyo unaweza ukagundua icon mojawapo ni wasanii, na Abdul Nasibu ni icon kubwa kwa sababu tunatambua mchango wake katika jamii, pia vile vile katika muziki ambao amekuwa akiufanya kila siku. Leo hii Bongo Flava inafahamika kimataifa zaidi. Lakini kwa nini mahusiano yake yamekuwa tatizo? Lazima tukae na kulijadili swala kama hilo, ikiwezekana huenda kwa maombezi yetu, pia vile vile kwa yeye kuona kwamba waandishi wa habari wana mchango gani kuhusiana na masuala yangu yanayonizunguka, huenda atabadilika na kuona masuala mengine yanaenda vyema kabisa, kwa sababu swala hilo la mahusiano pia limekuwa ni tatizo kubwa sana, linaweza likashusha hata muziki wake, kwa sababu ni swala nyeti zaidi. Swala la mahusiano hupaswi kuliletea mzaa, kwa sababu linaweza likakuletea matatizo makubwa zaidi. Kwa hivyo Abdul Nasibu kwa sasa ndipo tunaweza tukagundua kwamba familia yake ina tatizo kubwa sana, na familia yake imekuwa ikiingilia mahusiano yake kwa undani zaidi, na kitu ambacho amekuwa akikosea zaidi kuipa familia yake nafasi ya kuweza kuona ni kwa namna gani mahusiano yake yanaendelea vipi. Lakini Abdul Nasibu atumie njia gani ili aweze kuepukana na hilo? Kiukweli mimi naweza nikasema amewekwa katika sehemu mbaya zaidi na kila kitu, na mtu yoyote angeshindwa kutatua tatizo kama hilo. Je, unataka uniambie kwamba Abdul Nasibu akae mbali na familia yake? Hapana, hatoweza, kwa sababu familia yake ndio iliyokaa na yeye bega kwa bega tokea hana kitu mpaka sasa amefikia wakati wa kuwa na mafanikio makubwa zaidi, na kila mmoja anamtambua Abdul Nasibu kwamba yeye ni msanii mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hata hivi tunavyozungumza, Abdul Nasibu alikuwa nchini Marekani ambako alikuwa akifanya international tour zake na alifanya vyema zaidi, na naweza nikasema alijaza watu wengi kwa kuwa imekuwa ni kawaida yake kufanya hivyo. Lakini kwa nini sasa Mama Dangote anakosea wapi? Lakini mimi naweza nikasema watu wamekuwa wakisema kwamba Mama Dangote wakati nyakati nyingi amekuwa akielekea mkoani kwao Kigoma, na tunatambua kabisa kwamba Kigoma wapo vyema zaidi kwenye masuala mazima ya ndumba. Huenda huko ndiko ambako amekuwa akimchumia dawa mwanae ili aweze kupata mwanamke na aweze kupata wanawake wengi. Lakini kuna kauli moja iliwahi sikika Mama Dangote mwenyewe akisema kwamba acheni Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz aweze kuwachalaza bakola hao wanawake wote ambao wanakuwa wanajipeleka kimbelembele, kwa sababu pale ambapo Abdul Nasibu alikuwa hana kitu, unaambiwa walembo wote walimkimbia Abdul Nasibu na moja walembo wengine walimtesa kwenye swala zima la mahusiano. Sijajua ni kwa nini, lakini huwezi jua, kila kitu huja kwa wakati wake na kila kitu huja kwa mipango yake. Kwa hivyo unaweza ukagundua kwamba swala hilo pia linaweza likawa limechagiza kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini pia kuna swala ambalo linasema kwamba Abdul Nasibu alizalaulika na kusema kwamba hana uwezo wa kupata watoto. Kwa hivyo basi alipopata nafasi ya Kuweza kuapprove long watu kwamba yeye ana uwezo wa kupata watoto, basi amini kabisa kwamba anatumia nafasi hiyo kwa kila siku kuweza kubadilisha wanawake na kuweza kuwapa watoto mbalimbali. Tunatambua kabisa kwamba Zari the Boss Lady akiwa na watoto wawili wa Nasibu Abdul, Tifa pamoja na Nilan, lakini pia vile vile Hamisa Mobetto akiwa na mtoto mmoja wa kiume, lakini pia Tanasha Donna ambaye amefanikiwa kupata mtoto anayekwenda kwa jina la Nasibu Junior JR. Kwa hivyo kwa sasa Abdul Nasibu ana watoto wanne. Basi mimi naweza nikasema kwamba tukili na kusema kwamba Abdul Nasibu, Bwana Diamond Platnumz aka Simba, haya majina yote na kuita kwa kuwa nataka nikuase kitu. Kaka, tayari tumekwisha kuamini kwamba wewe una uwezo wa kumpa mwanamke mimba, pia vile vile una uwezo wa kupata mtoto. Basi tumekiri kwa hilo kwamba inatosha, watoto ulionao kwa sasa wanatosha. Basi uweze kupata mwanamke mmoja ambaye unaweza ukagundua kwamba unaweza ukadumu naye kwa muda mrefu zaidi na akawa mke wako wa ndoa. Baki naye huyo, simama naye katika nyakati zote za shida na raha, kwa sababu ndiye atakayekuwa mke wako wa maisha. Achana na masuala mazima ya wewe kila siku kuweza kubadilisha wanawake, kwa sababu hayakusaidii kitu chochote, kaka yangu Abdul Nasibu. Na kuita tena kwa mara nyingine Abdul Nasibu Diamond Platnumz Simba aka Mbuga Simba kutoka mbuga ya Tandale, a boy from Tandale. Basi tusikilize waja wako, tusikilize sisi mashabiki wako, nikiwa nasimama kwa niaba ya watu wote ambao wanakutakia mema katika karia yako ya muziki, ili uweze kufika mbali zaidi. Nidhamu pia inatakiwa, lakini watu wamekaa wakikusemea mambo mazuri zaidi, kwa sababu mimi nimekuwa nikipata comments mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakiziacha katika posti ambazo tunakuwa tunakuletea. Pia vile vile naweza nikasema kwamba kama una lolote unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini naweza nikasema Mama Abduli au Mama Dangote ni moja ya mtu ambaye anachangia mahusiano ya kijana wake kuweza kuvunjika kwa ukaribu kila siku. Hivi sasa amechangia kwa ukaribu zaidi Tanasha Donna kuweza kuondoka mikononi mwa Abdul Nasibu, na sasa wameachana wawili hao. Kama utani mshumaa uliozimika, Tanasha si mpenzi wala si mtu wa karibu au si naweza nikasema si mtu ambaye anaweza akaolewa na Abdul Nasibu tena, kwa sababu Diamond Platnumz akishakwisha muacha mwanamke, basi amini kabisa hatoweza kumrudia tena na kuwa naye. Kwa nini unamfanyia hivyo kijana wako? Basi muache kwa sasa aweze kupata mwanamke ambaye anamtaka yeye na aweze kumuoa ili aweze kudumu naye katika maisha yake. Drop comment yako, utakometisha kinoma noma, lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakometisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia. Asante sana.